Guys, how are you? Yani guys, mliamua hivyo ndo tutakuwa tukifanya. Yani ukifeel like huyu mwanaume amenimaliza jo, hakuna kungoja ati akukatie. Unajaribu, lakini ni better ndo ujue kama anakupenda. Usijiumize hapo na feelings, kumbe mtu hata ako kwako. But anyways guys, nyi hunibamba. Most ladies nowadays, Hello, my besties, welcome back again to this amazing, amazing channel. If you are new here, tafadhali like this video, comment, subscribe, and guys, most important guys, remember to turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, manze, thank you so so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. What we focus on here, it's all about positivity. Hapa mambo na negativity, no, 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 tumekataa. So guys, tuanze hii kitu cause you and guys, before we continue, tulisema hakuna ku skip ads, and guys, you are doing it right. Thank you so so much. Tusapotiane hivyo hivyo cause of course kuna wale watu wa nguvu, watu wananipenda vile niko, and pia mimi napenda support yenu vile mnanisupport and all that. I really really appreciate you and may God bless you all. So guys, wacha tuingie kwa hii video cause inakaa iko na maneno. So guys, kuna hii video ambayo imekuwa ikitrend sana kwa TikTok. Imetrend sana video kwa TikTok. Sasa hii nimeona imeshafika YouTube and all that. Kwa platforms zote iko huko. And you all know kitu inahusikana na Obinna or Dem wa Facebook. Of course hiyo kitu lazima itatrend kama kawaida. So kuna this lady mwenye alifeel like yo, mi nimependa Obizi na lazima hii message imfikie. So this lady akaenda akajiset pahali akatengeneza hiyo kiposta cha carton akakiandika pale "I'm in love with Obinna", and hiyo ingine akaandika "I love you Obinna". Then akaenda akakaa mahali kulikuwa kuna kaa like ni mud, maji kidogo, matope, na ile maji inakuwa imebakia kule chini kidogo, so ukifanya hivi tu ni matope. And the lady was seated there. So the lady pale alikuwa anasikika akiimba vile anapenda Obinna, "I'm in love with Obinna", akiimba. Okay, sina sauti ya kuimba, but you can go watch the video. Kako kila mahali. And then after that Obinna alishangaza watu wengi sana cause kuna that alichukua the video akaipost and then the caption ndio iliacha watu wakicheka, wengine tu walikufa tu na kicheko. And let me know if ulifurahia kuona hiyo post, let me know. So guys, wacheni niwasomee the post vile Obinna alipost the video and what he said about the lady. Guys, tunaenda polepole tu niwasomee hii post. So Obinna alipost that video ya the lady pale and then ndio post aliweka pale and he said this: "Sitaki vienyeji tena, vienyeji wanikome. Hata sijamaliza kuosha Hailey Pamela, tayari manzi wa Kibera ameniwekea wanted. Tena huyu ni mgani yawa? Sawa, mtafuteni nimpeleke lunch pale Ash Grill akule. Hii ni njaa inamsumbua." Yo. Hii ni kali manzi. Hii ni moto. So guys, bila sababu sitaki vienyeji tena, vienyeji mnikome. Hata sijamaliza kuosha ili Pamela. Tayari manzi wa Kibera ameniwekea wanted. Tena huyu ni mgani yawa? Sawa, mtafuteni nimpeleke pale Ash Grill akule. Hii ni njaa inamsumbua. Yo. Na nimekuwa nikijiuliza mbona Obinna anaitangwa mtu wa vienyeji, vienyeji wanampenda. Hadi yeye kuna time alishajitokeza na akasema yeye hajui mbona vienyeji humpenda. Kila kienyeji akitoka kule ni Obinna, nakupenda. Obinna, I want you to be my husband. Obinna, I want you to be my boyfriend. Obinna, I want to be in love with you. Yo. Hadi Obinna mwenyewe akajitokeza akaji express cause yo. Cause ladies akikaa hivi I feel like nimeboeka or niko lonely. Wanakimbilia nani? Obinna. Nani? Obinna. I don't know ni nini special na Obinna vienyeji huona kwake.
Sasa Obinna amesema mpe time. Sasa ana deal na Pamela. And kuna ka video alifanyanga, alikuwa Obinna, Munez, Katrina, kama mnajua hiyo crew ya Obinna, mnajua who is Katrina. And then Pamela was there. And Pamela alikuwa amekaa kiti ya mbele. So Pamela hakuwa anajua kufunga belt. Then Obinna alikuwa kwa hiyo ka video akisema that, "Oh, Pamela ni kienyeji kabisa, oneni tu ajue kufunga belt." So kwa hiyo post alikuwa anataka kusema that sai bado na deal na Pamela kienyeji kabisa, and huu ni mwingine mnataka kuniletea? No, mwachane na mimi ni deal na Pamela kwanza, ndio hiyo manzi wa Kibera pia yeye ananitafuta, so sitaki pressure. Hivyo ndo Obinna alisema. Vienyeji, umesikia amepewa stopper. So I hope your message ilishafikia vienyeji wote. Sasa hiyo Obinna ako already booked. Sasa ana time ya vienyeji sasa. Wacheni kwanza ni adeal na Pamela. Umeona ile glow Pamela ameanza kuglow jamani. No one thought, no one, yani hakuna mtu alikuwa anaona bright future huyo msichana. No one saw a bright future. Because I remember the first time huyo msichana aliingia pale kwa Obinna show. Everyone was like, alikuwa watu almost 95% of the people walikuwa like, sasa huyu ni nani? Wajui kitu, sijui nini nini. Yani watu walikuwa wanaongea vitu mbaya mbaya kumhusu. But anyway, this is our time and the word of God says, when the right time comes, I the Lord shall make it happen. And right now we are here. Yeah, ni time yake sasa ya kushine. Just give her time. Wachaneni na Obinna, acha ashughulikie Pamela and we all tutafurahia pamoja cause yo Pamela sahi watu na admire. But me at first nilikuwa najua if Pamela ameshikana na Obinna, of course the results zitakuwa amazing. Sikukuwa na negative energy towards her because I knew everyone mwenye ana join Obinna and anakuwa serious and anafuata the advices, of course at the end of it kuwa na best results, and that's where we are right now. You just keep cool. Kwani tu msikuwe na pressure, just wait for the outcome. Yes. So guys, let me know what you think. Like this video, subscribe, turn on the notification bell. Yes, so that anytime I get to upload, YouTube will definitely notify you. So guys, watu wangu tufike hapa. You like the video, you subscribe and share it. Tupatane kwa the next video. Tell me what you think about this video. Do you think that Obinna anapenda vienyeji vile watu wanaiquote, or what do you think about it? Tupatane kwa the next video.